Kwa namna ulivyoona tayari Fadlu amepata kikosi ambacho watakaoanza labda na watakaokuwa wanasubiri kinaweza kumpa option nyingi za kuchagua katika michezo hiyo inayofuata labda ndani na kwenye kombe hilo la ligi ya mabingwa.
Kwa mwalimu itampa option au machaguo mengi kutokana na jinsi ambavyo amefanya usajili ama Simba imefanya usajili katika msimu huu. Ukiangalia Simba msimu huu imekuwa na jumla ya maingizo mapya 14, yani katika msimu huu.
Ndio.
Maingizo mapya 14, Yakubu Suleiman, Anthony Mligo, Masinde, Rushine, Nangu, kina Alassane Kante, Nabi Semfuko, wale Neo Maema, Bajaber, Morris Abraham, Mwalimu Sowa, 14 mfanya machaguo hayo. Na katika hayo maingizo mapya 14 ni maingizo ambayo yamezingatia kila idara kuwa na kuweka eneo hilo kuwa na upana wa kikosi hicho. Kila idara, ukiangalia idara ya goalkeeping ama eneo la ulinzi kwa upande wa kipa, unaona kuna maingizo ambayo yamekuwa yana ubora na wamekuwa wanaenda kuanza kikosi cha kwanza. Kuna wengine katika baadhi ya michezo. Kwa mfano Yakubu Suleiman ni mchezaji ambaye amekuwa na maswali mengi, watu wengi wanamfahamu, performance bora akiwa na timu ya taifa katika michuano ya CHAN na mashindano mengine. Hata jana alipata nafasi, lakini angalia jinsi ambavyo alionyesha uwezo. Kipindi ambacho amecheza alipata mashambulizi ya hatari na alionyesha uwezo kwamba yupo active golini. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili katika upande wa beki wa kushoto.
Ndio.
Amezungumzia Salama Ngale, ubora ambao ameonyesha Anthony Mligo, beki wa Namungo. Ni eneo ambalo ameondoka Shabalala, lakini bado ameingia watu wawili katika eneo hilo la upande wa kushoto.
Beki mpya wa Simba.
Beki mpya wa Simba, sio beki wa Namungo.
Sio wa Namungo.
Beki mpya wa Simba.
Yeah.
Yupo pale Anthony Mligo, lakini na Nabi Kamara upande wa Nabi Kamara kipindi cha pili alienda kucheza katika upande wa kushoto mara baada ya kutoka kwa Anthony Mligo. Maanake Mligo alianza kama beki wa kushoto, Nabi Kamara kama mlinzi ama kiungo wa kati akiwa yeye na Hamza, lakini baadaye katika zile sabu ambazo zilifanyika akaenda upande wa kushoto. Ukienda upande wa kiungo unaweza kuona kuna maingizo ambayo nimeyataja hapo. Kuna kina Hussein Semfuko katika eneo hilo, Alassane Kante ambaye ameenda kuziba nafasi ya Kagoma, amini ya Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo kila eneo unaweza kuona kuna watu wawili wawili ambao wapo, ndio upana kikosi wenyewe. Namba 10 utamkuta pale Morris Abraham ana uwezo wa kutokea pembeni kama namba 11 ama namba 10 anacheza vile vile.
Ndio.
Utamkuta Jean Charles Ahoua, lakini kuna Neo Maema katika eneo hilo. Jana ameanza na wawili wale.
Ndio.
Na hata Ahoua akawa anatokea upande mmoja pembeni, lakini unaona impact yake katika mchezo wa jana. Alikuwa na uwezo mkubwa kwa upande wa Ahoua, jinsi ambavyo alikuwa na ubora kwenye ile positioning yake wakati anapokea mpira, na hata alikuwa na machaguo sahihi katika ya pass, na alikuwa bora kwenye usahihi mzuri katika matukio kama hiyo ya free kick, foul na vitu vingine.
Kwa hiyo unaiona quality sio quantity.
Quality naiona.
Unaiona quality.
Yeah.
Yaani kuna ubora ambao wameuongeza.
Yeah, kabisa.
FM kutoka Tabata, Dar es Salaam.